Raha ya supu, nyama ziwe nyingi na utamu wenyewe uinywe ingali ya moto, kama hii ambayo ni mchanganyiko wa vichwa, ulimi, mkia na miguu ya ng'ombe na mbuzi. Hatua hii ni ya mwisho kabla ya kufika mezani kwa mlaji, lakini maandalizi yake si lele mama, kwani ni kazi inayohitaji kujitoa na kujifunga kibwebwe hasa.
Wewe wewe.
Kuamka alfajiri, shoka, panga, visu na maji ya moto ndio maisha ya kila siku.
Tukifikaga hapa asubuhi waga tunaandaga maji, kuni, pia tunachemsha yale maji. Tushachemsha yale maji ndipo tunazichukua zile kongolo, tunazidumbukiza, tunakaa ndani ya dakika 10 hivi, tunakuwa tayari kwa kuziandaa. Tunaziandaa, tunazitoa kwenye maji ya moto, tunazipiga wembe. Tukishazipiga wembe, kama kuna haja ya kukatakata tutazikatakata, kama kutakuwa hamna haja ya kuzikatakata basi tutaziweka kwenye mfuko, zinaenda mjini.
Ninaamkaga sometimes saa 10 na wahi ndani, maana kuchukua kazi ndani pale, kupewa kazi ndani na kuja kufanyia huku nje, ni usafi na kuja kuvisafisha. Sometimes saa 11 naamka.
Vijana hawa wanapatikana eneo la Kizota mkabala na machinjio kuu ya Dodoma, na wanaeleza namna wamejiajiri kufanya kazi hii na kupata maokoto kama wasemavyo wenyewe.
Kichwa cha mbuzi kimoja ni shilingi 1,000 pamoja na miguu yake, inakuwa miguu yake minne. Tukija kwenye kichwa cha ng'ombe kile ni shilingi na chenye 1,000 pia. Lakini ukija kwenye upande wa kongolo miguu minne ambayo inakuwa ni mbele na nyuma, na yenyewe ni shilingi 1,000 pia. Kama hiyo siku biashara nzuri kikweli, mnaweza mkaondoka huku kwenye maji ya moto, yeye anaweza kaondoka na 40,000, na nyewe huko vijana huko kwenye kupiga piga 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 viwembe huko mnaweza mkaondoka kila mmoja na 20,000 20.
Kila kazi ina changamoto zake.
Kuna kujikata na kiwembe, hata kisu, hata ni maji ya moto pia yanakuunguza, ila kutokana na hali na upambanaji, yani umeamua tu upambane, inabidi upambane tu kweli, hauwezi angalia utaungua, utajikata, yani wewe ni kupambana tu.
Wenye mali wanapongeza vijana hawa wakitoa wito kwa wengine kuacha kubweteka vijiweni.
Kwa unakuta wako wanne watano, wenyewe kibarua wenyewe hata ng'ombe 50, wenyewe wamelizika na nini na hiyo pesa. Kwa hiyo vijana na wasii, mwache kazi ya kukaa vijiweni, kuvuta bangi, kuwasubiri wadada wamepita, mnapola vimkoba, kwa kweli muache.
Ama kwa hakika maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile, na kazi ndio kipimo cha utu. Baada ya maandalizi ya takribani siku nzima, sasa supu i tayari kunywewa. Hapa nina kongoro, nina ulimi, nina supu na ndizi. Karibu.